Yetu, shamba letu, makaburi yetu, haki yetu, makaburi, haki yetu,
Yeah. Haiwezi waka hiyo.
Tumekuja kukataa dhuluma za kijadi za ardhi. Shamba hili kulingana na uchunguzi wetu, shamba hili ni la mababu. Hawa unawaona hapa, wakazi wa hapa wamekaa hapa miaka na miaka, mababu zao wamezika pale kwa makaburi. Kwa hivyo watoto wako nao, mnaweza kuwaona, kuna akina mama, kuna wazee wamezaliwa hapa, wamelelewa hapa miaka na miaka. Kuna wanyakuzi, mabwenyenye, wabepari na matapeli wamejitokeza, wanadai ardhi hii ya senti 10. Na ni ukora, wameenda wakajitengezea stakabadhi, wanadai kwa sababu wana uwezo wa kifedha na wa kimamlaka, wanataka wadhulumu wana senti 10. Kwa hivyo tunadai kwa mamlaka, kwa viongozi wale wamechaguliwa, kuanzia governor, senator, mbunge, women rep, MCA,
Twadai mpaka mzee wa mtaa.
mzee wa mtaa na watu wote, amkeni mwatetee wananchi hawa waliowapigia kura.
Pate haki zetu.
Hamwezi kumtetea Sultan ambaye yuko na mabilioni, madola bilioni, achukue ardhi ekari 3 ya wananchi wa senti 10.
Shakufa
Haikubaliki, ni dhuluma dhidi ya haki za kibinadamu na hata kulingana na Umoja wa Mataifa. Huwezi amka uende kuwabomolea watu na kuwafurusha bila kufuata utaratibu fulani. Zaidi ya 100.
zini hawapo wako kazini.
Na kuna paka wengine hata hawaamki, wanalala milele hapo,
Wako kazini.
Wengine wamelala pale, wanataka kuchukua hata wale waenda zao wabebe.
wanalala milele wale wafu pia watolewe wafu.
Sasa
Mi bwana mwanangu pia alizikwa pale, taka kuchukuliwa shamba.
Haya,
hiyo ni kuwa na roho mbaya ya kinyama.
Haifai bana, watoto wetu wanzikwa hapo, ndugu zetu wanzikwa hapo, tutaondolewa tuende wapi?
Sasa tunasema
Tuondoe kama kaburi? Haifai jamani, tuangalieni pia sisi tuna haki.
viongozi wa serikali wakiongozwa na walinda usalama walinde Wakenya hawa, wasibomolee manyumba wala wasifurushwe.
wala tusifurushwe.
Wataenda wapi na hao watoto?
Hatuna mahali pa kwenda, hatuna mahali pa kwenda.
Hawa akina mama wataenda wapi?
Hatuna kwa kwenda sisi, hatuna kwa kwenda.
Hatuna.
Tunamuomba Rais wa Kenya, juzi akiwa Mashujaa Day Kwale, alisema wale wote wanaishi kwa mashamba wajapewa hati miliki watapimiwa. Wao hawa pia wapimiwe, wapewe ardhi yao, wameishi miaka na miaka.
Tupawe, tupawe, tupawe.
Tupewe kweli, haki itendeke.
Hawa pia wapimiwe, wapewe haki itendeke na wasibomolewe.
Toka manake yale makaburi yadhulumiwa na watoto wetu wako pale ndani, mashemeji zetu wako pale ndani.
Mzee wa mtaa, mwambie bwana
Sasa tunaona twadhulumiwa tu, na kuangalia wenzetu tumekaa nao, tumekaa hapa tu, hatujakuwa na ninio, hatujakuwa na shida kama hii.
tulivu.
Huyu mtu ni tapeli mkubwa. Tangu alipokuja kwa mzee wa mtaa, mimi ni bibi wa mzee wa mtaa.
Bibi mzee mtaa.
Tangu alipokuja kwa mzee wa mtaa asema ati hii area sijui ataka kuweka bacon, ajui mahali pa kuweka bacon pia. Ukitaka kujua shamba lenyewe pia alikuwa alijui. Kwa hivyo huyu mtu ni tapeli mkubwa sana, na sisi hatutasikiza mambo yake. Kotini tutakwenda na tutakwenda naye sambamba mpaka tujue kumeendelea nini.
Pate haki.
Hui pale watu wote tunawazika pale, Waislamu tunawazika, watoto upande ule mwingine tumeweka kwa watoto wa Kristo wadogo kuanzia mwaka moja kurudi chini, tunawazika pale, hatujabagua mtu yoyote pale.
Waislamu Wakristo watazikwa.
Kwa nini haki yetu tutendewe haki kama hii ha?
Jamani, hata nina huzuni, hata nashindwa kuzungumza.
Wakati wa 1997 kulikuwa na heka heka za mashamba, ambapo tuliona shamba kama la Waitiki Farm, kukawa na shamba ambalo linakuwa na mtu anaitwa mzungu kama Evans Farm. Kulikuwa na shamba ambalo lilikuwa likitawaliwa na Bex. Huyu Bex ndiye alikuwa akiishi katika mtaa huu wa Senti Kumi, naye alikuwa amepakana na mzungu mmoja anaitwa Evans. Hawa katika nyanja za kiserikali walikuwa wamepewa kama mamlaka fulani ya kuweza kuwauzia wenzi wao vipande vipande vya ardhi. Senti Kumi ilikuwa ni kama motherland. Katika motherland kuna sub motherland, ambazo sub motherland hizi zimegawanywa katika Senti Kumi hii, na wanakijiji wa Senti Kumi hii wanaishi kwa amani bila kuzozana na lolote. Lakini mzozo umekuja kwa safari hii kwamba wanakijiji wa Senti Kumi wafurushwe, nyumba zao zivunjwe. Kama wanakijiji wa Senti Kumi ambao wapo kwa sasa hivi wanaishi kwa huzuni, wanaishi kwa kusikitika, wanaishi kwa kutishiwa na watu ambao tunawaelewa, lakini kwa kuficha ama kwa kuweka amani hatuwezi kwa kuwataja. Wanatumia jina la bwenyenye ambaye anaitwa Sheikh Khalifa, na huyu Sheikh Khalifa ni mfalme ambaye anatoka katika kijiji cha bara la Uarabuni. Kwa hivyo kuna mtu ambaye pia naye anajiita welfare. Huyu welfare ameungana na Sheikh Zayed kuja kudai shamba hili, na wamekuja na vyeti ambavyo si halali, na tumekwenda kotini kupigania haki zetu na hatujatendewa haki. Lakini tumeona ajabu kwamba mkuu wa koti ama yule mtoa hukumu wa koti ametupa siku 6 tu, ambao ni kinyume na sheria. Sisi hapa tuna watoto, sisi hapa tuna wamama, sisi hapa tunakaa hapa na tumekaa hapa kwa muda wa miaka mingi tangu mababu zetu. Tukipewa siku 6 tuondoke, jamani, tutakwenda wapi?